Siku chache baada ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kuvuliwa wenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, Mama Anna Mgwira amesema kamati iliyochukua uamuzi huo haina mamlaka. Mama Mgwira ameyasema hayo mkoani Kilimanjaro jana katika kikao cha Chama cha Mapinduzi CCM.
Sioni tatizo sana la uamuzi waliochukua, lakini sioni sababu pia kwa nini wamechukua uamuzi wa haraka namna ile, na hasa kwa sababu mimi sikutangaza kuachia nafasi yangu yoyote mpaka tukae wote, na nilimwandikia Zitto ujumbe nikamwambia naomba tukae tena, tukae kwa kina ili tuangalie kwa sababu hii inakuwa kama ni alama ya chama chetu ndani au mchango wetu ndani ya serikali hii, kitu ambacho sisi wenyewe tulikizungumza. Alafu pia tamko lao nilipolisikiliza linajikanganya kidogo. Kiongozi anaye kaimu anasema tunamruhusu rais kuchukua na wengine wazuri walioko ndani ya chama chetu. Sasa nikajiuliza, awachukue alafu wafukuzwe? Kwa hiyo kwa sehemu imenipunguzia, imenipa urahisi fulani kubaki kuwa mwanachama. Labda wataniondoa na wanachama, wakiniondoa na wanachama nabaki huru zaidi.
Ni Anna Mgwira, mkuu wa Kilimanjaro.
Hii kauli ya Mama Mgwira imenishtua kidogo kuona kwamba chama kichanga ghafla ndio mwanzo wa migogoro, si inakuwa na taratibu hivi hivi inavyoanza.
Si, mimi sijaichukulia kama vile ni mgogoro fulani. Mimi naona ni utaratibu tu.
Nasema hivyo kwa sababu
utaratibu. Ngoja tukapate utabiri wa hali ya hewa alafu tutaendelea.
Nafasi ya uongozi kama ya mkuu wa mkoa ni nafasi ya kisiasa, na uteuzi wa namna hiyo unapaswa kufanywa pakiwa na makubaliano ya kimahusiano ya ushirikiano kati ya chama ambacho kinaunda serikali na chama ambacho kiko nje ya serikali kama chama chetu. Bahati mbaya ni kwamba hatuna mashirikiano ya namna hiyo na chama ambacho kinaunda serikali nchini Tanzania hivi sasa. Kwa hiyo uteuzi wa mwenyekiti wetu wa taifa wa chama kushika nafasi ya kisiasa katika mazingira ambayo hakuna makubaliano ya kiushirikiano kati ya vyama hivyo viwili imeleta mashaka kidogo hata ndani ya chama, na ndio maana kamati ya uongozi ya chama imekutana kwa ajili ya kujadiliana na kukubaliana kwamba ni vizuri Mama Anna Elisha Mgwira aweze kukaa pembeni kwa nafasi yake ya uwenyekiti na mtu mwingine aweze kukaimu nafasi hiyo.
Hili kuhakikisha hili alifanyiki tena, kipi ambacho chama imeamua?
Tumeweka utaratibu wa ndani ya chama kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambapo mnapokuwa mnaandika katiba hamtarajii kama yanaweza yakatokea. Kwa hiyo tumeweka utaratibu wa ndani ya chama sasa hivi kwamba kiongozi anapokuwa ameteuliwa kwenye nafasi ambayo ni ya kiserikali na kutumikia kwenye serikali ya chama kingine ambacho hatuna mashirikiano nacho, ni lazima kwanza kuwe na mashauriano kabla ya kiongozi huyo kukubali nafasi ambayo anateuliwa nayo. Kwa hiyo tumeweka tu kanuni kwa sababu huko tunakokwenda siasa zitabadilika. Hatutakuwa kila siku siasa ambazo chama kimoja ndio kinaunda serikali. Unaweza kuwa na mazingira kama ambayo mnayo nyinyi Ujerumani sasa hivi, ambapo vyama viwili vikubwa vinaunda serikali kwa pamoja. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamekuwa yakisahaulika kwenye katiba za vyama vingi vipya nchini Tanzania kwa sababu ya historia ya kwamba chama kimoja tu ndio kinaunda serikali.
Kiongozi mkubwa kabisa wa chama cha ACT Wazalendo leo anakwenda kutumikia kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii haiwezi pengine kuleta shaka kwa wafuasi wenu na wale wanaokitazama chama kusema labda chama hiki ni chama B cha chama tawala.
Ndio maana tumeita kamati ya uongozi ya chama. Tungekuwa ni hivyo tusingeita kamati ya uongozi ya chama, na ndio maana kamati ya uongozi ya chama imefikia maamuzi ya kumpumzisha Mama Mgwira nafasi yake ya uwenyekiti ili aweze kutumikia nafasi hiyo kama mwanachama tu wa chama, kwa sababu hatuwezi kuweka masharti kwa wanachama wa chama. Leo hii unawajua watu wangapi huko kwamba ni wanachama wa vyama gani? Kuna watu ambao wako serikalini sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumeweka utaratibu, na kwa sababu yeye alikuwa mwenyekiti wa chama, tumemuomba akae pembeni nafasi yake ya mwenyekiti wa chama ili kuweza kuondoa hayo unayoyasema, kuweza kuondoa migogoro hiyo inayosema. Lakini pili, kwa ajili ya siku za usoni tumeweka utaratibu wa kwamba ni lazima kuwe na mashauriano kabla ya teuzi za namna hiyo, na tumemshauri pia hata rais mwenyewe kama anaona kuna mtu kwenye chama ambacho sio chama chake anamhitaji serikalini, basi afanye mashauriano na vyama na viongozi wa chama husika ambacho kina huyo mtu ambaye yeye anamtaka. Ni taratibu tu, ni kuweka taratibu mpya, kwa sababu leo hii Sudi, hapo Ujerumani Chancellor Angela Merkel ni chancellor, ni waziri mkuu wa Ujerumani. Waziri wake wa mambo ya nje ni kiongozi wa chama cha SPD. Haya ni mambo mapya kwetu Tanzania na hatuna kanuni zake. Ndio maana tunaona kwamba ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo taratibu tutaweza kujifunza na kuweza kuwa na njia mpya za kuweza kuendesha nchi bila kuwa na migogoro au migongano au mawazo hasi kama haya ambayo tunakutana nao sasa hivi baada ya uteuzi wa mwenyekiti wetu wa chama kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa hayo unayosema Mheshimiwa Zitto Kabwe, pengine Rais Magufuli akisema Mheshimiwa Kabwe nakuhitaji kwenye nafasi fulani, uwaziri pengine, uko tayari?
Hapana, kwa sababu ni lazima kama nilivyoeleza kwamba tumeweka kanuni kwamba kikao cha leo cha kamati ya uongozi ya chama imeweka kanuni kwamba ni lazima jambo kama hilo liingie kwenye chama, kuwe na mashauriano. Yeye Magufuli au amefanya mashauriano na viongozi wa chama, na kwa sababu mimi ndio nitakayekuwa nataka kuteuliwa, maana yake ni kwamba ni lazima viongozi wengine wa chama waweze kuhusika. Na kama chama kikiona kwamba jambo hili halina maslahi kwenye ukuaji wa chama na halina maslahi kwenye nchi, jambo hilo likakataliwa, nitakataa, sitaweza kukubali.
Hiki kilichofanyika kimewajenga au kimewabomoa?
Kina changamoto kubwa sana, kwa sababu tuna mfumo wa vyama vingi ambao ni mchanga kidogo. Kwa hiyo ni vigumu sana mwananchi wa kawaida kuweza kuelewa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaweza akamteua mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na bado pakawa chama hicho kikaweza kufanya shughuli zake za kama chama cha upinzani. Kwa hiyo kuna changamoto, lakini sisi viongozi tumekuwa na dhamana za uongozi ili kukabiliana na hizo changamoto, na hii ni utamaduni mpya sasa tunauona. Huko nyuma tulikuwa tunaona marais wakiteua wabunge tu kutoka vyama vya upinzani. Mbatia aliteuliwa na Kikwete, Jussa aliteuliwa na Kikwete, Hamad Rashid aliteuliwa na Mkapa. Kutoka mwaka 2000 mpaka mwaka 2015 kumekuwa na wabunge na viongozi wa upinzani wakiteuliwa kuingia bungeni. Rais Magufuli amefanya jambo jipya. Yeye ameteua mtu kuwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa ni sawa na waziri. Mkuu wa mkoa ni cheo cha kisiasa, na ndio maana hata sisi imebidi tukae. Mfano, Mama Anna Elisha Mghwira angeteuliwa kuwa mbunge, wala pasingekuwa na haja ya chama kukaa, kwa sababu ni utamaduni tayari umeshajengwa, umeshazoeleka. Jussa alikuwepo, Mbatia alikuwepo, Hamad Rashid alikuwepo wakati ule. Lakini kwa hii nafasi ya mkuu wa mkoa ni jambo jipya, kwa sababu hii ni nafasi ya kisiasa ya ndani ya serikali. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina changamoto, na sisi kama viongozi tunapaswa kukabiliana na changamoto hizo na aina hiyo ya siasa na kuweka kanuni na taratibu ambazo huko mbele jambo hili halitaleta shida na wala minunguniko au maneno maneno kama ambayo yapo hivi sasa.
Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Kabwe.
Asante sana, nashukuru.